Ya, tunaye Joseph Sheshe, msaikolojia. Atatuambia kwa kifupi sana kwa nini watu wanaua au kwa nini mtu anaua. Na tumeona kwa mfano leo wakati tunazungumza kuna msanii ambaye kwa jina maarufu anaitwa Nyanza, yuko pale Dar es Salaam. Mimi namjua, na wakati naandaa movie yangu ya Kasumba mwaka 2022 yeye ndiye alikuwa sehemu ya wanasema sound engineer, wale wanaoingiza, unafahamu kiongozi, wanaoingiza sauti mle, ndio. Na kwa kweli alinifanyia ile kazi kwa bei, kwanza sikumpa, aliniambia nipe nauli, si ndio? Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anapenda na ana utu, aliniambia wewe nipe nauli tu ya kufika hapo Magomeni, na alifika pale Magomeni, na mara kwa mara alikuwa ni sehemu ya sound engineer. Na kuna vitu vingi sana alivishauri, lakini nimekuja kuona siku zilizopita na sasa hivi leo nadhani tu wako kwenye msiba, amekutwa ameuliwa na kwenye mji wake amezikwa kwenye shimo lilikuwa eneo la nyumba yake. Na watu wanasema inawezekana ni mke wake aliyekuwa anaishi naye, maana baada ya pale mke amekimbia, na uzuri jeshi la polisi wameshamkamata, kwa hiyo wanaendelea na uchunguzi wake. Sasa kwa nini watu, lakini tumeona kule Mbeya kuna mtu amemuua mtoto wake, lakini unaona kwa mfano kule Singida kuna mtu naye ameua. Sasa kwa nini watu wanaua? Kwa nini mtu anajiua?
Asante. Baada ya kueleza ile mfundisho la kwanza kwamba ni kwa nini watu wanajiua, hapa ningependa kueleza kwa kifupi kwamba ni kwa nini watu wanaua. Kuna sababu kadhaa, lakini kama ilivyokuwa sababu ya kwanza ya mtu kujiua, pia ina sababu ya mtu kuua mwingine inaweza kuwa tatizo la afya ya akili.
Okay.
Inaweza kuwa tatizo la afya ya akili. Huyu mtu inawezekana amewaza visivyo sahihi, amewaza, amejipa matumaini yasiyo sahihi. Kwa mfano, mtu ameishi na mtu, natolea mfano tu katika kufundisha, mtu anaishi na mtu, ameanza kufikiria kwamba huyu mtu anamiliki magari matatu, kwa hiyo huyu mtu akifa mimi nitamiliki haya magari, na huenda kwao hawajawahi kumiliki gari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwao akawaza vibaya, akaitumia akili yake vibaya kwamba huyu mtu akifa mimi nitamiliki magari. Na hiyo ni shida ya afya ya akili kwa sababu hajawaza vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukasema sababu ya kwanza ni tatizo la afya ya akili. Yule anayemdhuru mwenzake ili apate kitu, anayemdhuru mwenzake ili apate nyumba, tunasema huyu mtu akili yake haina afya, haiwazi vizuri. Kwa hiyo tatizo la kwanza ni afya ya akili. Lakini pia kwenye hilo eneo la afya ya akili, inawezekana mtu akaua kwa sababu yeye amechanganyikiwa, akamdhuru mtu kwa sababu yeye usiku alichanganya, kichwa kilibadilika, akachanganyikiwa, akamdhuru mtu.
Okay. Amechanganyikiwa.
Kwa sababu unapozungumzia kuua sio kitu cha kawaida sana kwa binadamu mwenye nafsi ya kawaida. Kwa hiyo utakuta kuna shida ya afya ya akili. Lakini sababu nyingine ni tamaa ya mali.
Kwa hiyo tamaa ya mali haiko kwenye afya ya akili.
Inaweza kuingia kwenye afya ya akili, lakini inaweza kuingia kwenye hali ya mawazo potofu tu ya kawaida, kwamba mtu anatamani kupata kitu cha mtu, kwa hiyo ili akipate hawezi kukipata yule mtu akiwa hai, kwa hiyo anafupisha, anakatisha maisha ya yule mtu ili aweze kumiliki. Inaweza kuwa ni sehemu ya tatizo la afya ya akili kwa mbali, lakini pia mwingine yuko sawa, lakini anatamani tu amiliki nyumba yako na anajua tayari mnaishi, kwa hiyo anaamua kukatiza maisha yako ili amiliki nyumba. Kwa sababu nyingine ni inayofanya mtu kuua mtu mwenzake ni tamaa ya mali, na hili limechukua nafasi kubwa kwa wengi, hasa kwa watu ambao ndio wanapambana kutafuta maisha. Ni imechukua nafasi kubwa sana
Kwa hiyo tunaposema tamaa ya mali bado pia kuna okay, kwa sababu tukisema hata vyeo ni sehemu ya kwamba fulani yuko pale ni meneja, akitoka mimi naweza nikaingia pale.
mali.
Kwa hiyo pia na yenyewe kwenye upande wa mali hiyo.
Ndio.
Okay. Sasa okay, ni nini kifanyike kwa mfano leo hii hapa kama kuna mtu atakusikia ambaye naye alikuwa yuko kwenye hali ya tamaa ya mali, baba akifa mimi nitarithi, si ndio? Au pale kazini fulani asipokuwepo mimi nitakuwepo, unamsaidiaje huyo mtu?
Huyo mtu kwanza ajue, ukiwa unafuatiliwa na mawazo ya namna hiyo, jua kwamba hayo mawazo sio sahihi.
Na ukiona yanakufuatilia kwa nguvu, ujue kwenye akili tayari kunaweza kuwa kunaingia shida. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kushauri mtu yoyote ambaye ana mawazo kama hayo, kwanza watafute wataalamu wa afya ya akili, watakushauri vizuri. Waeleze, eleza kwa uwazi, eleza vile unavyojisikia, watakushauri na ushauri huo unabaki kuwa siri. Lakini kuhusu tamaa, tamaa ni kitu ambacho kinaweza kuepukika. Na namna ya kuepuka tamaa ni kujiona hata wewe unaweza kufikia kiwango kile ambacho yule amefikia. Na ni vizuri kujifunza kwenye historia za watu waliofanikiwa. Watu kama kina Reginald Mengi walianzia chini kabisa. Historia yake tunasoma, Reginald Mengi alianzia chini kabisa, aliwahi kuuza kalamu kabisa, lakini sasa hivi mpaka mwisho wa maisha yake alikuwa ni tajiri mkubwa, mmoja wa matajiri wakubwa wa Tanzania. Watu kama kina Bakhresa, ni watu wameanzia chini. Kwa kama wale ambao wamefanikiwa sana walianzia chini wakafanikiwa, hata wewe unaweza ukaanzia chini ukafanikiwa bila kudhuru maisha ya mtu mwingine.
Okay, asante. Ni msaikolojia huyo Joseph Sheshe, anapatikana Arusha na ni kiongozi wa jukwaa la Samiarism na Malkia 2 Online TV. Endeleeni kutufuatilia Malkia 2 Online TV, subscribe, comment. Tunakuja na vipindi ambavyo vitakwenda kusaidia jamii, si tu kwenye afya ya akili, lakini kiuchumi, kijamii, kisiasa, kidiplomasia, michezo na utamaduni.